Zanzibar, sehemu ambayo itafanyika tukio kubwa, tukio la Kizimkazi. Kauli mbiu ya mwaka huu anakuambia shangwe na fursa. Hakika Zanzibar imechafuka kwa fursa, Zanzibar imenawiri kwa fursa, zaidi ni Kizimkazi. Mambo vipi kiongozi?
Bwana, safi sana.
Uko poa?
Niko poa sana sana sana. Kwanza nina furaha kubwa sana kuwepo Zanzibar, lakini pia katika jambo kubwa sana hili la Kizimkazi Festival, lakini tunawaambia shangwe na fursa imehamia Kizimkazi kwa mama.
Bwana, unaonekana kabisa umetokelezea kibwana kitamasha tamasha, yani kifuraha furaha Picha kubwa ya Mheshimiwa Rais, lakini picha kubwa ya Mheshimiwa Dr.
Ndio. sana.
Mwinyi, na umevalia kiutamaduni wa Kiafrika.
Safi sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwanza Kizimkazi, watu wangependa kufahamu, wale ambao waliokuwepo nje ya Zanzibar, waliokuwepo nchi jirani, ni nini Kizimkazi kwenu nyinyi?
Kwanza, cha kwanza kudumisha umoja, kudumisha muungano wetu, lakini pia fursa mbalimbali za uwekezaji Zanzibar, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu kutakuwa na maonyesho mbalimbali pale, vyakula vyakula vya kiasili, lakini pia mavazi ya kiasili kama nilivyovaa hivi. Hili nilovaa ni jamii ya Kimasai, lakini ni vazi ambalo lina heshima kubwa sana. Kwa hiyo ni moja yapo ya kutangaza utamaduni wetu, ili Watanzania na vizazi vijue namna ambavyo utamaduni ndio silaha kubwa ya maendeleo, lakini pia kukuza katika nchi yetu ya Tanzania na kuitangaza Zanzibar na kuitangaza Tanzania yetu.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi ama kinakuvutia na kitatarajia kukuvutia kuelekea tamasha hili la Kizimkazi?
Cha kwanza ni mambo makubwa, mimi niwaambie ni mambo makubwa, burudani, lakini pia vyakula vya kiasili kutoka Zanzibar na vyakula vya kiasili kutoka katika mikoa mbalimbali. Ukitaka pata chakula pale cha Kimasai utakiona, ukipata su cha Mnyamwezi utakiona pale.
Subiri hapo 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 hapo. Uliposema chakula cha Kimasai, wewe ni mtaalamu wa chakula hicho?
Chakula cha Kimasai sio kingine zaidi ya nyama.
Zaidi?
Zaidi ya nyama choma ambayo imetengenezwa vizuri na Wamasai wenyewe, lakini pia niwaambie burudani mbalimbali na wasanii wakubwa watakuwepo ndani ya Kizimkazi.
Kizimkazi ni kwa namna gani kwako wewe, kwa namna gani Kizimkazi imefungua fursa kwa vijana wa Kizanzibari na wa Tanzania kwa ujumla?
Kwanza uwekezaji ambao tumeuona pale Kizimkazi, lakini pia vijana wameweza kubuni vitu mbalimbali, kubuni vitu vya kijasiriamali, lakini pia kutengeneza kacha za kitamaduni, lakini pia kutengeneza vitu ambavyo wanaona hivi kwao ni fursa katika kupata chochote kitu. Kwa hiyo licha ya hivyo, elimu mbalimbali huwa inatolewa ndani ya pale ya Kizimkazi kwenye maonyesho haya. Lakini pia tuna mbuga za wanyama, wanyama wakali wako pale kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, itakuwepo ndani ya Kizimkazi. Watoto watapata fursa ya kuona wanyama wakali, watapata fursa ya kuona utamaduni, lakini pia watapata fursa kuelewa vizuri Wizara ya Utalii na Maliasili inavyoendelea kukua kwa kasi kubwa.
Zanzibar ni kisiwa cha utalii na wanasema wenyewe kipindi hichi ndio watalii wanamiminika.
Hii ni season na nimetoka darajani kule maeneo ya Forodhani, vijana wanafurahi sana kuona watalii wameongezeka, lakini sambamba na hilo wamefurahi sana kuona namna ambavyo watu wengi wanatoka wanakuja huku wanasema tunataka twende Kizimkazi. Kwa hiyo maana yake wanataka kwenda Kizimkazi. Maana yake kuna pesa ambazo zinaingia hapa Zanzibar kupitia tamasha hili. Lakini nikudodoze, nikwambie kabisa siri siri.
Umesema hoteli zimejaa kule Kizimkazi. Natarajia kitu kimoja kutoka kwako kwamba utakuwepo pale Kizimkazi kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14. Unalala pale pale.
Mimi niko pale pale na leo nitalala pale pale uwanjani, nitakesha pale pale. Nimekuja hapa kuanzia juzi na kiamsha kuwaambia watu wa Tanzania Kizimkazi kumenoga na twende kwa mama tukadeke. Wote tunakwenda kudeka kwa mama.
Tunakwenda Tunakwenda Shukrani sana.
kudeka kwa mama. kudeka kwa mama.